This is my testimony.
Kuanza sasa kunishirikisha masuala ya kwenda kwa waganga. Na kuna hirizi hapa ambazo nilipewa nazo pia halikadhalika. Kwa hakika mchungaji Nashon akikuwekea mkono, akikuombea, akikubariki, basi mambo yako yananyooka.
Shalom, shalom mtazamaji wa Ahadi TV popote pale ulipo. Hii ni Ahadi TV na ni katika kipindi cha This is my Testimony. Hapa utapata kusikiliza miujiza ya Mwenyezi Mungu ambayo imeweza kutendeka katika maisha ya watu kadha wa kadha. Hivyo ni kusii utufuatilie na utakuja kujua Mungu anavyotenda makuu katika maisha ya watu. Na leo nipo katika maeneo ya Meko hapa hapa jijini Mwanza, na nimekutana na mtumishi wa Mungu Jacob Isaac. Na atatuambia mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kutendeka katika maisha yake baada ya kufika katika kanisa la Lango la Ahadi. Nikusii tu kwa wewe ambaye unatutazama, kama hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuturn on notification, uweze kuwa unapata taarifa ya kila kitu ambacho tutakuwa tunakuletea kupitia Ahadi TV. Vile vile usisite kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama vile Instagram, TikTok pamoja na Facebook kwa jina la Ahadi TV. Karibuni sana. Huyu ndiye mtumishi wa Mungu Jacob Isaac. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Anayo mengi ambayo anatamani kutueleza, lakini pia kushuhudia huyu Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu wa madhabahu ya Lango la Ahadi, Mungu wa mchungaji Nashon Imani, jinsi anavyotenda miujiza katika maisha yetu sisi. Karibu sana kwa kujitambulisha tu, japo nishakutaja jina, lakini tutaanzia hapo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jacob Isaac Mbwago. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nasali katika kanisa la Lango la Ahadi la mchungaji Nashon Imani.
Tukiwa tunaanza, kwanza tuambie kabla ya kuja Lango la Ahadi ilikuwaje mpaka ukajikuta sasa umekuja hapa kanisani Lango la Ahadi?
Asante. Mimi nakumbuka hapo awali nilikutana na mchungaji Oise. Nilikutana na mchungaji Oise akanikaribisha katika kanisa la Lango la Ahadi. Ndipo nilipoweza kufika katika kanisa hilo na kuweza kusali au kuwa muumini katika kanisa hilo. Lakini hapo awali nilikuwa dhehebu langu nilikuwa ni Mroman Katoliki kabisa, hiyo ndo asili yangu. Lakini baada ya kufika katika kanisa Lango la Ahadi, basi nikaweza kumpokea Mungu, nikaweza kuokoka, na mpaka leo hii basi Mwenyezi Mungu amenitendea mema ambayo yasio na kifani, ambayo kwa kila mmoja basi anayenitambua mimi kuanzia mwanzo hadi hapa nilipo anaona mabadiliko ya maisha yangu.
Baada sasa ya kumpokea Yesu, mwanzo ulikuwa unajisikiaje au ilikuwaje? Kitu ambacho kimepelekea sasa leo hii tuko na wewe hapa.
Asante sana kwa kuweza kuniuliza swali moja zuri sana. Kwa kifupi, labda nianze tu kwa kueleza hapo awali kabisa. Mimi kama nilivyokwisha kusema, mimi nilikuwa ni Roman Katoliki pure kabisa, asili ya wazazi wangu, na hata mimi mwenyewe hapo awali nilikuwa ni Roman Katoliki. Jambo la kwanza kabisa, nilikuwa na mazoea ama nilizoeshwa ama jinsi ambavyo tulivyozoea sisi ni kwamba utoaji wetu kwa kweli sio mzuri katika sana sana katika masuala ya kuweza kumtolea Mungu. Nakumbuka nikiendaga kanisani, basi sadaka imezidi sana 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 sana, basi ni shilingi 500. Huo ndio ukweli. Tukianzia hapo katika swala la sadaka mazaka. Na zaka, maisha yangu yote nakumbuka hapo awali nilikuwa sijawahi kutoa zaka kabisa. Mimi nilikuwa ni mtu wa sadaka tu, nikienda kanisani siku za Jumapili basi huwa nilikuwa natoa sadaka ambayo mara nyingi ilikuwa ni shilingi 100, shilingi 200, imezidi sana shilingi 500. Lakini mbeleni kadiri siku ninavyozidi kwenda ama ninavyozidi kukua ama umri unavyozidi kwenda, kidogo nikawa nimeanza kuongeza, ikafika kiasi hadi cha shilingi 1000. Kwa kweli kama nilivyokwisha kusema kwamba sikuwa mtoaji mzuri wa kuweza kumtolea Mwenyezi Mungu.
Lakini pia nilikuwa ni mtu ambaye ni mshirikina sana kwa kifupi. Wazazi wangu hawakuweza kunifundisha au kunilea katika misingi hiyo, kwa maana tunaona kuna watu wengine ama wazazi wengine wanapopata watoto wakiwa wadogo wanakuwa na tabia kuwafunga kamba mkononi au kuweza kuwapitisha katika mila mbalimbali. Lakini sisi bahati mzuri, sisi tupo watoto watatu, wote sisi mama yetu hajaweza kutulea katika mazingira hayo, wazazi wetu hawakuweza kutulea katika mazingira hayo. Lakini katika ukubwa wangu nilipokutana na marafiki mbalimbali ama vikundi mbalimbali, ndipo walipoanza sasa kunishirikisha masuala ya kwenda kwa waganga, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi sana nikawa nategemea sana waganga wa kienyeji. Umeona? Kwa hiyo kitu kidogo nikiona masuala ya kazi yaendi vizuri au masuala yangu mengine tu ambayo ya kimaisha au ya hapa na pale yaendi vizuri, basi nilikuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana namtegemea, tunasema nilikuwa namtegemea binadamu, sawa, yani iko hivyo, au nilikuwa nategemea mitishamba. Kwa hiyo nilikuwa napewa vitu vingi sana ambavyo sio vya kumpendeza Mungu kwa kweli.
Katika hayo ambayo umeweza kuyazungumzia, labda ni kitu gani ambacho kikubwa ulishawahi kukutana nacho kwa mganga na kikakuonyesha kwamba kweli kumtumainia mganga ama kama ulivyosema wa mwanadamu ni kazi nzito sana? Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakikumbuka ukashare na sisi kabla ya kuja, vitu gani ambavyo Mungu amekutendea, kitu ambacho unahisi kabisa kilifanyika na ukaona kabisa hiki hapa unakoelekea siku?
Kitu kikubwa nakumbuka vipo vingi sana. Vipo vingi sana ambapo cha kwanza kabisa ukienda kwa mganga, mganga yote hawezi kuagiza samaki au hawezi kuagiza mboga za majani. Waganga mara nyingi wanakuagiza kuku, watakuagiza pesa. Umeona, na katika utoaji huo wa pesa gharama inakuwa ni kubwa sana. Unaona? Gharama inakuwa ni kubwa mno. Ambapo ukija kuangalia kwa mganga mara nyingi sana nimepoteza pesa nyingi sana chungu mzima. Lakini pia unaambiwa uende makaburini usiku wa manane, unaona, unaenda makaburini unaambiwa ukachimbe pale, sijui ufukie dawa, ama uende makaburini ukaoge, umeona, ukiwa uchi, ama uende katikati ya barabara sijui kwenye njia panda, ama uende ukavunje nazi njia panda, umeona, ama uende sijui ukavunje mayai njia panda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo cha kwanza kabisa unajidhalilisha wewe mwenyewe, umeona. Lakini la pili ni vitu ambavyo unakuta unafanya vitu ambavyo ni kinyume na matakwa ya Mungu, unaona. Lakini pia tunasema huo ni ushirikina, yani tunasema ni mchawi, ni uchawi pia, kwa sababu ni kama mafundisho ambayo ya kichawi, umeona. Lakini pia ukija kuangalia unakuta uendelei katika maisha au katika nyanja ya kiuchumi, kwa sababu kile unachokipata unampelekea mganga, unaona. Ukipata pesa kidogo unampelekea mganga. Kwa hiyo unakuta pesa zako zinakuwa hazikai. Badala ya kwenda kumtolea Mungu, kuitenda kazi ya Mungu, lakini mwisho wa siku unaamua kufanya kazi ya shetani, unaona. Kwa hiyo unakuta huwezi kupata mafanikio ya aina yoyote yale, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakuta kwamba nanyweshwa vitu ambavyo havieleweki, vitu vichafu, juu vimetengenezwa wapi, vimetolewa wapi, vimetengenezwa na nini au ndani yake vimewekwa nini, huelewi, unanyweshwa, mwisho wa siku unachanjwa mwilini, unaikuwa yani unaumizwa, yani vitu kama hivyo, umeona.
Okay, sasa baada ya kumpokea Yesu, ni kitu gani kimebadilika katika maisha yako?
Asante. Kwa kifupi nilikuwa nasumbuliwa na maradhi mengi sana. Lakini katika maradhi hayo nakumbuka nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Pia nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, nilikuwa naumwa kichwa sana mara kwa mara. Lakini pia nilikuwa nasumbuliwa na kiuno, nilikuwa napata maumivu makali sana ya kiuno. Lakini nilikuwa nasumbuliwa pia na kifua. Na katika hayo yote yamenisumbua kwa muda mrefu sana ama miaka mingi sana. Na nilijaribu kwenda hospitalini kuweza kutumia dawa mbalimbali kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku ikaonekana bado sijapona ama siwezi kupona. Lakini pia kama kawaida yangu nikaa natumia pia dawa za kienyeji, kwa maana kwamba nilikuwa naenda kwa wataalamu, kwa waganga kienyeji.
Nako pia kwa bahati mbaya sikuweza kupona. Ila Mungu alivyokuwa wa ajabu, baada ya kwenda kuanza kusali Lango la Ahadi, nakumbuka mchungaji Nashon baada ya kwenda kanisani Jumapili moja aliweza kuniombea. Nakumbuka aliweza kunishika, kuniwekea mkono katika paji la uso, akaniwekea mkono pia katika kiuno changu, na akaniwekea pia mkono maeneo ya kifua. Nakumbuka baada ya hapo kuweza kuniombea, kwa kweli namshukuru Mungu, hizo changamoto zote sikuweza kuziona tena, na hadi leo hii ninapoweza kutoa ushuhuda wangu. Lakini ukiachana na hilo pia, ukiachana na changamoto hizo za kiafya, nakumbuka pia zamani nilikuwa naota sana ndoto za ajabu ajabu. Sana sana kuna ndoto ambayo nilikuwa naiota mara nyingi sana. Hiyo ndoto ilikuwa najirudia mara nyingi sana tena sana. Nakumbuka nilikuwa naota ndoto usiku wa manane, unakuta naota ndoto yani kama kuna vitu ambavyo yani nakimbizwa. Alafu nikiwa nakimbizwa unakuta kwamba ninakuwa ninapaa mwisho wa siku. Umeona? Hiyo ndoto mara nyingi sana inakuta inajirudia mara kwa mara miaka mingi sana. Lakini baada ya kuanza kusali katika kanisa la Lango la Ahadi, kwa kweli hiyo ndoto haijawahi kujirudia tena maishani mwangu. Umeona? Na bahati mbaya sijaweza mpaka leo kuweza kuijua hiyo ndoto kwamba ilikuwa na maana gani kwangu. Lakini na sijawahi kumsimulia mtu wa aina yoyote ile. Lakini nachoshukuru Mungu ni kwamba baada tu ya kuanza kusali kanisa la Lango la Ahadi, basi changamoto zangu nyingi sana zimeweza kuondoka maishani mwangu mpaka kufikia siku hii ya leo.
Mtazamaji, kama unavyomuona yuko na afya tele, lakini unaweza ukashuhudia namna ambavyo Mungu anatenda mambo makubwa katika maisha yetu sisi wanadamu pindi ambapo tunaamua kumtegemea na kumfata Yesu Mwokozi wetu. Kila kitu kinaenda sawa katika maisha yetu. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida anavyosimulia, lakini kama kuna mtu ambaye ashawahi kuugua magonjwa kama hayo ambayo ameweza kuyataja, anaweza akasimulia tabu zake. Maana sasa kama unakuwa una hivyo vidonda vya tumbo, kuna vyakula vingine hauli. Na kidogo, hebu mtumishi tuambie kuhusu labda masuala ya kula. Kuna vyakula ambavyo ulikuwa hauli wakati unaumwa vidonda vya tumbo na sasa hivi unakula, ama baada ya kupona imekuwaje?
Asante. Kwa kifupi, katika upande wa swala la vyakula, kipindi naumwa vidonda vya tumbo, kwa kweli vidonda vya tumbo ni ugonjwa ambao si mzuri kwa kweli kiafya. Kwa maana kwamba kuna baadhi ya vyakula unakuwa kwako wewe ni changamoto kuweza kula. Sana sana katika upande wa vyakula jamii ya kunde. Kwa maana kwamba mboga zote jamii ya kunde hutakiwi kula. Kwa mfano kama vile maharage kwangu ilikuwa ni changamoto. Kwa upande wa mbaazi, kunde, njegele, kuna njugu na vyakula vingine kwa maana mboga zinginezo. Lakini pia matunda ambayo yenye asili ya yenye uchachu uchachu kama vile kwa mfano kama limau, nikisema nile limau siwezi kula limau, au niweze kutumia tangawizi siwezi kutumia tangawizi. Lakini mapera, kwa mfano kama mapera siwezi kutafuna hivyo, na vyakula vyote ambavyo vyenye asili ya mbegu mbegu kwangu ilikuwa siwezi kula kabisa. Lakini sasa hivi chakula cha aina yoyote ile kwangu mimi nakula vizuri pasipokuwa na shida ya aina yoyote ile. Kwa hiyo kwa kweli katika upande wa vidonda vya tumbo, namshukuru Mungu kwa kweli kwamba sasa hivi vyakula vyote nakula pasipo na shida aina yoyote. Hata kama pia nikawa na pengine labda yani siko sawa kiakili kwa maana ya msongo wa mawazo, basi unakuta tumbo yani halinisumbui, vile vidonda vimepona kabisa. Kwa sababu pia vidonda vya tumbo pia ukiwa na msongo wa mawazo basi unakuta vinaanza kusumbua, matumbo yanaanza kusumbua kwa sababu hivyo vidonda. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa. Mungu ananipambania.
Mtazamaji, kama unavyoendelea kutufuatilia popote pale ulipo, ni kipindi cha This is my Testimony ambapo leo tuko na mtumishi wa Mungu Jacob Isaac, na nadhani unaendelea kumsikiliza na kuna mambo mengi ambayo Unajifunza kupitia yeye maisha ambayo amepitia mpaka sasa hivi alikofikia baada ya kuchukua hatua ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yake. Na sasa unaona ambavyo ana uso wa furaha, anatabasamu. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanamtokea mabaya, sasa hivi hayamtokei tena. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli. Niendelee tu kukukumbusha, kama haujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii. Kuna neno pale limeandikwa subscribe, we subscribe, lakini baada ya kusubscribe unaweza ukagusa alama ya kengele pale pembeni. Ukigusa alama ya kengele maana yake ni kuruhusu taarifa za kila tutakapokuwa tunaweka ibada zetu, vipindi mbalimbali hapa Ahadi TV, ziwe zinaweza kukufikia kwa muda huo huo bila kuchelewa. Tunaendelea mtumishi wa Mungu Jacob. Wewe wakati unanielezea mwanzoni ulisema ulipitia mambo ya ushirikina na nini. Katika hayo mambo ilikuwaje, lakini mpaka sasa hivi umeacha ama iko vipi?
Asante sana kwa kuweza kunipa nafasi hiyo, kwa kuweza kuniuliza swali moja zuri kabisa. Kwa kifupi, unapoamua kumtumikia Mungu, ndugu watazamaji, kwa kifupi na ningependa kuwapa ushauri mmoja. Unapoamua kumtumikia Mungu, basi mtumikie ukizama mazima, usiwe mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Unatakiwa uzame miguu yote miwili ndani. Basi kwa kusema hivyo namaanisha kwamba kwa kifupi sasa hivi nimeamua kumpokea Yesu mazima, kwa maana kwamba nimezama miguu yote miwili mazima kabisa kwa kuweza kumtumikia huyu Yesu aliweza kuwa mwema na ambaye yuko hai, ambaye anatenda miujiza mingi kwa watu wengi na kwa watu wengi sana ambao wameweza kupotea njia, ambapo sasa namtumikia yeye peke yake. Kwa maana hiyo basi siwezi tena kumtegemea mwanadamu mwenzangu ama kuweza kumtegemea mganga wa kienyeji tena. Iko hivyo. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, mpaka hivi sasa nampenda Yesu, namwamini Yesu na nitazidi kumtumikia yeye siku zote za maisha yangu. Kwa kusema hivyo, kwa maana sasa hivi nimeamua kumtumikia Yesu mazima katika maisha yangu yote mpaka kufa kwangu. Lakini ukiachana na hilo, kuna vitu ambavyo vingi sana ambavyo vingine ambavyo nilikuwa nimepewa, kwa maana kwamba hivyo ndio ilikuwa kama silaha yangu au vya kusema walikuwa ambavyo wenyewe wanasema ganga kienyeji, kama kwa kuweza kunilinda mimi katika maisha yangu. Umeona? Ambavyo vitu hivyo mpaka leo hii bado ninavyo, ambapo nategemea kumpelekea baba mchungaji Nashon ili tuweze yeye aweze kuviteketeza, kwa sababu tangu nimeokoka mpaka kufikia leo hii sina muda mrefu sana, na ndio maana nikataka kwanza, cha kwanza kabisa niweze kushare ushuhuda wangu na watumishi wa Mungu wenzangu ambao wanatufuatia katika Ahadi TV pamoja na watu wengineo. Kwa hiyo ningependa hivyo vitu kwanza niweze kuvichukua, niweze kuonyesha, lakini pia Mungu akipenda niweze kumpelekea baba ili tuweze kuviteketeza kabisa.
Mtazamaji, kama unavyoshuhudia, kuna vifaa ambavyo alikuwa amepewa katika imani hiyo nyingine kwa waganga, lakini kwa sasa yuko tayari kuviteketeza na kuenenda katika mwenendo mzuri wa Kikristo. Kwa hiyo nafikiri karibu. Yes, utatuonyesha hivyo vitu, lakini pia utatuambia kazi zake labda ilikuwa ni nini.
Asante sana. Kwa kifupi, ndugu mpenzi mtazamaji, vitu vyenyewe ni kama hivi hapa ambavyo unaviona nimevishika hapa. Hizi ni kadi ambazo nilipewa kutoka kwa waganga wa kienyeji. Hizi kadi zina, kwa maelezo ambayo nilipewa, niliambiwa kwamba ni kadi ambazo katika maisha yangu yote kila ninapoenda basi niwe natembea nazo. Niliambiwa niwe natembea nazo. Kwa hiyo niliambiwa niwe natembea nazo, lakini hizi kadi niliambiwa niwe nazipulizia marashi ambayo ninapaka pamoja na Na udi niweze kutembea nazo kwa ajili ya kuweza kuzuia chuma ulete, lakini pia mtu yeyote ambaye anataka kunifanyia ubaya, basi ubaya huo usiweze kunipata. Lakini pia niweze kuwa na mvuto, kwa maana mvuto katika masuala ya kibiashara ama masuala ya kazi na masuala mengineyo. Kwa iko hivyo. Kwa hiyo na hizi pia, na kuna hizi hapa ambazo nilipewa nazo pia halikadhalika nazo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nazo nilipewa, nikaambiwa nazo pia natakiwa niwe na tembea nazo. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo nimeamua kuvihifadhi ili niweze kumpelekea baba aweze kuviteketeza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ningependa siku hii ya leo kuweza kushare nanyi
Sasa upande wako ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wale wote wanaokutazama na wengine ambao tunasema wanademadema katika imani zao?
kitu ambacho ningependa kuwashauri watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yeyote yule, kama kweli umeamua kumtumikia Mungu, basi nakushauri uzame mazima katika kuweza kumtumikia Mungu. Usimtumikie au usimwabudu binadamu wenzio, ama usimnyenyekee binadamu wenzio. Hata maandiko matakatifu hayapendi kitu kama hicho na anakataza kabisa. Kumtumikia au kumnyenyekea binadamu wenzio ni jambo ambalo kwa kweli sio la kumpendeza Mungu. Mungu mwenyewe anakanusha na anakataa hilo na anapinga kabisa vikali. Kitu kikubwa tunatakiwa tuweze kumtumikia Mungu katika maisha yetu yote ya hapa duniani na hata tukiwa mbinguni. Kwa kweli mimi binafsi nilikuwa siamini katika masuala kwanza ya kilokole, umeona, kwa sababu mimi nilikuwa ni Roman Katoliki. Kwa hiyo nilipata ugumu sana katika swala la kuweza kuokoka au kuweza kubadilisha dini yangu ama imani yangu kwenda katika dhehebu lingine. Lakini tangu nimefika Lango la Ahadi kuanza kusali kwa mchungaji Nashon Imani, kwa kifupi madhabahu yake kwa kweli imenitendea yaliyo mema sana, yaliyo makuu. Mimi mwenyewe mpaka kufikia hapa nimepona magonjwa mengi sana, lakini hata katika upande wa kimafanikio au katika maisha, basi namshukuru Mungu nimesogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa kweli basi sina budi kuweza kuwashauri watu wengine, nanyi basi muweze kusogea ama muweze kusogea au kujumuika nasi katika Lango la Ahadi, tuweze kujumuika sote kwa pamoja, tuweze kusali, tuweze kumtumikia Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu kaamua kumtumia mtumishi ama mchungaji Nashon Imani kuweza kutukomboa sisi vijana na watu ambao wote ambao wameweza kupotea kwenda ile njia ambayo sio faa, ili kuweza kumtumikia Mungu huyu aliye mwema, Mungu aliye hai, ambaye anaokoa watu wengi katika changamoto mbalimbali. Kwa hakika mchungaji Nashon akikuwekea mkono, akikuombea, akikubariki, basi mambo yako yananyooka. Naamini nimesema mambo mengi sana ambayo nimeshare na nyinyi, basi huu ni ushuhuda tosha. Kwa kifupi, mtu anaweza akasema mwingine kama ni vitu ambavyo vimetengenezwa au vitu vya nini tunasema ni kama propaganda, lakini ni vitu ambavyo vyenye uhalisia, umeona. Lakini kwa mtu mwingine unaweza usielewe ni kitu gani. Mimi binafsi tangu siku nyingi sana nilikuwa napata sana vishawishi kwamba jaribu kuokoka, jaribu siji kwenda kusali kanisa hili, jaribu kusali huku, lakini iliniwia vigumu sana kuweza kubadilisha dini yangu ili yani kwenda katika ile dini iliyo sahihi au kusali katika kanisa ambalo liko sahihi. Umeona? Kwa maana unaweza ukaenda kanisa lingine ukakutana na changamoto mbalimbali, watumishi wa Mungu na nini vitu kama hivyo. Lakini kwa kweli tangu nimekutana na mchungaji Nashon Imani, ni mchungaji ambaye hana kona kona, ni anaeleza vitu kwa usahihi kabisa ambavyo vitu vimenyooka, na kuombea, anakubariki, anakupa ushauri ulio mzuri kabisa. Na hakika hata wewe ndugu mtazamaji, basi ukifika ama ukiweza kuwasiliana na mchungaji Nashon Imani, Mungu atakuweza kukubariki na mwenyewe utaweza kuwa shuhuda wa hayo naweza kukuelezea siku hii ya leo.
Naam, mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu Jacob Isaac. Ana mengi ambayo ameweza kukueleza na kiukweli najua kuna mengi yamekugusa na kuna mengi ambayo umejifunza. Kwa hiyo kupitia jina la Yesu Kristo kuna vitu vitaenda kukukomboa kukutoka pale ulipokuwa kukupeleka sehemu nyingine zaidi katika utukufu wa Mungu. Lakini kanisa la Lango la Ahadi linapatikana Mkolani jijini Mwanza hapa nchini Tanzania. Lakini kama unaishi maeneo ya Mwanza ungetamani kufika kanisani kwetu, kanisa lipo Mkolani. Kama unatoka airport unapanda magari ya kwenda Nyashishi au Sagara, ukiwa unatoka mjini ukifika tu Mkolani mwambie tu konda akushushe TANESCO, na hapo ndo kanisa lilipo. Lakini hata mtu ambaye anatokea huko Nyashishi, Buhongwa, Usagara, ukija tu ile kabla ya Mkolani kuna kituo kinaitwa TANESCO, utamwambia konda atakushusha. Amini pale ukishafika tu, namba zetu za simu ziko hapa zinatembea tu hapo kwenye skrini yako, utatupigia ama tu utaulizia tu, kuna maboda pia kwamba naenda kanisa la Lango la Ahadi. Hakika miujiza yako utaipata katika kanisa hili la Lango la Ahadi. Hivyo nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeweza kuchukua kwenda na sisi katika kipindi hiki cha leo. Na wanasema hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Na sisi sasa ndipo tunavotia nanga. Kwa hiyo ni kuombe tu uendelee kuwa nasi na nikusisitize zaidi tu kuhusu kusubscribe, usubscribe kama hujasubscribe, lakini usiache kulike na kushare kwa wengine ili watu pia wabarikiwe kama wewe ambavyo unabarikiwa. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa hivi ulikuwa nami Livinus Stanislaus, ni kutakie kila la heri katika mwaka huu mpya wa 2026, 2026, ukawe ni mwaka wa baraka kwako.